Kusikitisha zaidi ni kwamba sasa hii imekuwa ni tabia. Juzi hapa tumesikia Tarime mwandishi Sitta Tuma alivyopigwa wakati akifanya kazi yake halali, na sasa huyu bwana Silas Mbise amedhalilishwa akiwa na cover mechi ya Asante Kotoko na Simba. Tabia ya polisi kupiga waandishi ni tabia ambayo kimataifa haikubaliki, na hata kama wangekuwa wamefanya makosa, kuna taratibu za kumwaresti mtu. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, tunalilani sana. Hivi sasa tumeamua kwamba ni kuwapeleka mahakamani, mahakama ndiyo ikaamue kama huyu mtu alifanya kitu ambacho kinahalalisha atendewe vile, apigwe, avuliwe nguo, adhalilishwe. Tutakwenda mahakamani, mahakama ituambie. Tunaamini kabisa tutapata haki za waandishi hawa katika mahakama.